Chachu penzi.
Wa Bongo, isi familia hii? Sema hii familia anazingua, anatafezea kijiweni huyu. Huyu sasa dakika za mwisho si tumkatae, si tupite mani. Oh, tupite babu.
Haipendezi kaka.
Haipendezi nini?
Tumtoe hapo, vipi?
Tumtoe kiaje? Huyu ashazingua. Amekuja kijiweni mpaka tukataa. Leo hii nataka tumuokote tumpeleke wapi sasa? Huyu achana naye kaka, tupite.
Oh, boy. Nielewe basi.
Ah,
sawa. Binadamu huyu.
Sawa binadamu kaka. Hivyo mbona mgumu sana kuelewa wewe? Huyu anazingua. Si tupite kaka, achana naye.
Tumtoe hapa. Oh, ni sehemu sahihi.
Mimi yote anafanya kwa ajili yako tu. Yeye singekuwa wewe kamanda, mimi ningemwacha hapa. Hizi fezea wa Bongo.
Tufanye hivyo.
Ah.
Kwa ajili yako. Naonekana lofa mtani, naonekana mimi sifai, yote ni sababu yako. Usaliti, usaliti, kupowe kusalitiwa. Niliyempenda moyo kwa dhati, ndo huyu tena angalia. Penzi chachu umejifunza mengi, utapeli, utapeli kila kona, utapeli, utapeli utauona, utapeli shule kama hujaisoma. Penzi chachu umejifunza mengi.
Kuna demu mmoja namkubali kinoma hapa mtaani.
Oa, demu gani huyo mwanangu?
Siana anangu.
Oa, anawapa nyuma hapa huyo demu mwembamba huyo.
Huyo huyo.
Anakukataje dogo hapo nyuma hapo? Huyo dogo maji mara moja tu mzee.
Ah, mwanangu mimi tupa sound nikatupa nyavu lakini akanikataa.
Si umesikia mwanangu? Sema nyie mnakuja na mapenzi tu, mapenzi ya kweli mwanangu. Hao mademu wanataka hela mbele mwanangu. Bila hela mbele mwanangu, utaishia kunao mwanangu.
Sema live mwanangu, sema bila pesa mwanangu inakuwa sio mchongo wala nini. Kwa hiyo tutafute hela.
Sema naachana na XD kanikuta cha shuku mwanangu.
Shuku. Shukuru. Una matatizo gani? Eti Edo. Kwani unalala nje wakati ndani papo? Kila mtu anayepita hapa kuona una matatizo gani? Unawaza nini? Tatizo mapenzi? Usiwaze sana mdogo wangu. Mbona nikukataza hata kipindi kile? Hata nyumbani kwangu hujarudia kuja, toka umekuja siku ile hujaja tena. Kwa nini? Mbona unafanya vitu ambavyo viko tofauti kabisa? Yaani mazingira ya kulala kweli? Mimi sikuelewi mdogo wangu. Nadhani nikushauri vizuri sana. Sasa umefika mwisho, umeanza kutafuta ushauri kwa watu wengine wasio kufaa kabisa. Kitu unachokifanya hakiendani kabisa na wewe. Kwa nini? Nikwambia matatizo ulikuwa nayo kila mwanadamu ambaye unamuona mwanaume mwenzako na ana matatizo kama hayo. Hata sisi tunayo. Sasa tunakushauri mara ngapi? Kwa nini usiende nyumbani kama unaonekana kuna jambo limekutinga? Sasa hivi umeanza nafikia unaanza kulewa, unakunywa mapombe, unalala mferejini. Kwa nini? Mbona ukui mdogo wangu? Nani anataka kushauri zaidi ya mimi? Unaenda mwa watu kutafuta ushauri. Na ya kwao amewashinda wengine. Usipende kushauriwa ovyo ovyo. Njoo kwa kakako, tukae chini tuzungumze, tujue tunafanyaje. Lakini wewe umelala mpaka sasa hivi. Uko hapo. Yaani mimi unanichosha. Yaani mimi nachoka.
Moyo kwa huku unahuzunika, machozi kwangu yanabubujika, na mke wangu ndo amebadilika na kuwa kama chizi sielewi, huku na huku na zangu pilika, nafika home bado hajapika, najisi kama sijakamilika.
Familia.
Tola!
Inakueje?
Rafiki yangu mwenyewe huyo.
Shwari kabisa.
Ndio hivyo ndugu yangu, nipo kwenye biashara yangu hii ambayo unanipatia 200 200 naishi.
Live familia. Lakini biashara inatoka.
Ah, ndugu yangu. Hapa mimi vyote hivi kwa siku naweza nikaviuza vyote vikaisha. Hata nikisema nikaongeza vingine.
Ya kweli. Vipi hatuonji?
Ah, ila wewe mwanangu wewe mbona hasara hii? Haina yenyewe hamna hapa lakini kwa familia. Ah, siwaze.
Wewe damu yangu unipingi sikupingi.
Mimi nakuonjesha tu hapa.
Maisha yetu haya.
Kula kama mwanangu.
Nimekaona. Yenyewe asante. Sasa familia. Jana kuna mtu amenitumia picha kwenye simu yako.
Ah, hiyo picha nimeiona. Ipo humu. Si ndio hii hapa? Ngoja kwanza nifungue. Si ndio hii hapa?
Hiyo yenyewe hiyo.
Ah, ehe. Kwa nitakaje ndugu yangu?
Sasa familia nisaidie, kuna mtu anataka nimtumie hiyo ni picha hiyo.
Ah, hilo limeisha mwanangu. Bando alikati.
Ya, basi niandikie namba.
Tajiri wa bando.
Niandikie namba hiyo.
Okay. Tajie.
07
07
41
41 31 55 Ni yenyewe?
31 55 66. Hiyo hakika.
Hujakosea?
Hiyo yenyewe.
Haya ndugu yangu, tusije tukatuma makao makuu. Wewe haya, ngoja nitume hapa.
Acha kuleta zako.
Kila kitu kimeisha hapo ndugu yangu.
Au hakika.
Tiki mbili. Ah,
Mimi nakubali. Mimi nakubali.
nishatuma mwanangu.
Shaua.
Wala usiwaze ndugu yangu.
Mimi nikuache kwenye kagenge hapo.
Ah, wala usiwaze ndugu yangu.
Hiyo kama imeenda uhakika akikucheki utanitafuta.
Nashukuru.
Sisi familia yangu tupo wote.
Ah, usiwaze ndugu yangu. Ah, tangazie basi biashara mwanangu.
Hilo na nime vitamu sana.
Tangazie biashara ndugu yangu.
Ndugu yangu, habari za siku?
Asafi za kazi.
Safi kabisa, habari za hapa nyumbani?
Asafi tu.
Nashukuru ndugu yangu. Nimekuja kukutembelea. Ukisikia neno bwana lazima umtembelee mwenzio.
Sahihi kabisa.
Nimesikia kwamba umepokonywa baiskeli, viatu. Vipi ndugu yangu, nieleze. Shida nini?
Si mikopo?
Mikopo. Sasa madeni mwanangu, mbona mnaangalia hayo?
Na mimi na taarifa yako ninayo.
Kama ipi?
Umenyang'anywa viatu na kiti.
Sawa, kunyang'anywa viatu lakini ni kitu kidogo sana tofauti na bei zako wewe. Wewe vitu vyote vya gharama.
Hivi tumbo na kichwa kipi kinauma?
Yote ni magonjwa ndugu yangu.
Ni ugonjwa uliokukuta.
Sawa ndugu yangu, lakini tuwe tunaangalia kwa mambo unayoyafanya. Watoto tunao sasa, mikopo mikopo, kukopa kopa. Tutakuja.
I say, kuna shida moja hapa. Sielewi huyu mdogo wangu ana shida gani. Yaani amefika mwisho sasa hivi anakunywa pombe mpaka analala chini. Yaani nimemkuta juzi hapa kalala chini nyumbani kwake. Yaani kilichomkuta Selemani nimemshauri sana ila hashauriki udogo. Amefika mwisho amekuwa na mawazo mengi, analala chini, ni kama amechanganyikiwa. I say, subiri kwanza nakupigia. Kuna mtu namuona hapa. Nakupigia kwanza samani. I say, karibu daktari.
Brother Victor.
Sema mdogo wangu.
Tajiri baba.
Niambie. Karibu sana, karibu sana.
Brother Victor.
I say kitambo.
Ndugu yangu kweli kitambo.
Sema daktari wangu.
Unajua kwanza hata nimesimama muda mrefu sana.
Ndio. Nashukuru.
Na nilikuwa nasikia kwenye simu kuna mtu kama unazozana naye.
Ni kweli.
Kuna shida?
Hapana. Kuna mdogo wangu mmoja ananisumbua sana. Alafu sijaelewa kwa nini anafanya vile. Yaani ni kama amechanganyikiwa. Mara nikuta mara amelala chini, mara amefanya nini? Nimemshauri mara nyingi sana. Ana mke wake mmoja anamsumbua sana. Lakini yule dogo amefika mwisho shauriki. Yaani mpaka anafika mwisho mimi nachoka. Sielewi tatizo na tatizo gani.
Brother Victor, mimi nimekuelewa.
Ndio. Ndio.
Lakini huyo mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Shukuru. Shuku.
Shuku. Mimi huyo Shuku namfahamu vizuri kabisa.
Nashukuru sana.
Tena sana.
Sana.
Unajua Kile kipindi ambacho mimi nafanya kazi kule ya udaktari, nilishakutana naye Shuku.
Ndio. Ndio. Asante.
Na huyo dogo alishakuwa wake hawa wawili.
Wawili. Wewe Shukuru.
Ndio.
Kijijini huko. Kwa alikotoka alikuwa na wanawake wawili.
Ndio.
Hey, mbona maajabu?
Na wote walikuwa ni ndugu, dada na mdogo mtu.
Tena yeye mwenyewe.
Ndio.
Hey, alioaje wanawake?
Unajua kabla ya kwenda kijijini alikuwa anaishi mjini.
Ndio.
Huku mjini kuna mwanamke alimpa mimba.
Ndio.
Na kwenda kijijini kule akapata mwanamke mwingine akampa mimba.
Mimba tena. Kwa hiyo wana ndugu wote wawili.
Wote wawili.
Walikuwa wajuani?
Sasa baada ya kujulikana, ikabidi familia zikae chini zijadili kwa nini mtoto ametuaibisha.
Ndio.
Mwisho wa siku mwafaka ukapatikana kwamba hivi yule Shuku akaishi na wanawake wote wawili. Kutokana na ugumu wa maisha ya Shuku, aliamua kuwakimbia hao wanawake. Baada ya kukaa chini, unafahamu hali halisi ya mdogo wako kwamba maisha yake ni duni. Alishindwa kuzilea, kuzihudumia zile ndoa za watu wawili. Mwisho wa siku akawatelekeza. Sasa ndugu yangu, unafahamu kabisa mapenzi sio kitu cha mchezo.
Ni kweli.
Kipindi amekimbia, wale wanawake nafsi zao, moyo wao unanungunika.
Hilo ni tatizo.
Shida ya mdogo wako ambayo inamsumbua, kuna laana ambayo inaishi ndani ya mwili wake yeye. Ili aweze kutoka kwenye hilo janga, anabidi asawazishe mioyo ya wale wanawake.
Lazima anungunike kwa alichokifanya.
Ndio.
Ah, amekosea sana. Mimi sijui. Mimi nimekutana naye mjini hapa ndo namshangaa hivyo vitu vinatokea. Nimejaribu kumshauri lakini kumbe kuna jambo lilotokea. Tena nimewahi muuliza. Aidha kuna kitu kilichotokea ndani kwako, akasema hakuna. Nimuuliza matatizo yanakukuta kuna nini? Hakuna chochote, akasema hamna chochote. Nimezungumza naye. Na huyo binti nimekutana naye, mjeuri mno. Yaani mimi mwenyewe mpaka kanitusi. Yaani shangaa mwanamke mwenyewe kanitusi hadi mimi. Akasema ukitaka basi olewe wewe.
Hii mama yangu.
Unaona maajabu hayo?
Tajiri baba, wewe olewe.
Yaani mimi niolewe, nimetukanwa hapa nilipo. Mimi nimeshangaa hadi kuniambia maneno kama hayo eti mimi niolewe. Yaani shangaa sikutegemea mwanamke kama atanijibu maneno kama hayo. Yaani maajabu. Na heshima zangu zote zimetukanwa na huyo mwanamke.
Baba Victor, mimi bwana kusema kweli wewe umeniuma.
Naam. Nashukuru sana.
Pole sana kwa matusi.
Asante sana.
Mimi ningependa nikushauri kitu kimoja.
Nashukuru daktari, nashukuru.
Mshauri mdogo wako aweze kukaa chini na kuongea nao. Wale dada mioyo inawauma ndani ya moyo wao.
Uko sahihi kabisa daktari. Asante sana.
Sasa bwana, mimi sina muda wa kupoteza.
Ase, sasa niulize jambo moja. Sasa nadhani ameniambia kuna wanawake wawili tena wote wana ndugu. Ni yupi bora kati yao sasa? Maana mimi sijui na sijaiona.
Ah, hilo wazo zuri sana.
Nashukuru.
Na ni swali zuri sana.
Asante sana.
Katika wale watu wawili, mimi wote natabiana nao.
Ndio.
Lakini kwa sasa mkubwa ndo naweza nikakupa namba yake. Huyo mdogo sijui wapi alipo.
Na najua lakini tatizo ni hilo hilo, maana shauriki. Labda niweze kumshauri mjue mke wake mkubwa, nijue tatizo lake ni nini na nizungumze naye.
Sasa Brother Victor, tajiri baba, unajua mimi nimeongea maneno mengi sana.
Ndio. Nashukuru, nashukuru sana.
Ehe.
Asante sana.
Hakuna kajuisi?
Labda tuende kibandani hapa tununue.
Ah, usijali tajiri, ngoja mimi
Tununue hapa kibandani.
Basi nikupe hata chochote pale, hata upate hata juisi huko mbele mdogo wangu, kwa sababu kuna kitu umenifungua. Sasa nimejifunza kitu, nashukuru sana. Asante sana, endelea kupita hapa nyumbani.
Malamu.
Nitakwambia na nitakutafuta.
Chachu mpenzi, moyo kwa huku unahuzunika, machozi kwangu yanabubujika, na mke wangu ndo amebadilika na kuwa kama chizi sielewi, huku na huku na zangu pilika, nafika home bado hajapika, najisi kama sijakamilika, najiona nimekuwa limbukeni. Nilikuwa na ndoto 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 yangu ntunze familia, mapenzi yapo na yang'ang'ania, najiona kama mfulimbukeni. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi, penzi. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Moyo kwa huku unahuzunika, machozi kwangu yanabubujika, na mke wangu ndo amebadilika na kuwa kama chizi sielewi, huku na huku na zangu pilika, nafika home bado hajapika, najisi kama sijakamilika, najiona nimekuwa limbukeni. Nilikuwa na ndoto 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 yangu ntunze familia, mapenzi yapo na yang'ang'ania, najiona kama mfulimbukeni. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Kunywa kuvuta yote ni kwa ajili yako, naonekana lofa mtani, naonekana mimi sifai, yote ni sababu yako. Usaliti, usaliti, kupowe kusalitiwa, niliyempenda moyo kwa dhati, ndo huyu tena angalia. Penzi chachu umejifunza mengi, utapeli, utapeli kila kona.